Hali kwa sasa si shwari, dunia ipo mashakani, mengi yatendwa si mazuri, twatenda wala hatujali. Ushoga umekithiri, janga hili la hatari, kalikataza kali, kulifanya si vizuri. Ushoga umekithiri, janga hili la hatari, kulifanya si vizuri, kalikataza kali.
Ni kama hatuamini haya yanoendelea, twajiuliza moyoni, hivi ndo vile visiwa. Ni kama hatuamini haya yanoendelea, twajiuliza moyoni, hivi ndo vile visiwa vilosifika zamani kwa sifa zilomurua, leo hii mtihani, mashoga wameenea, vijana muso wazani wabadili jinsia, miji yetu masikini sasa inaangamia, sasa inaangamia.
Hali kwa sasa si shwari, dunia ipo mashakani, mengi yatendwa si mazuri, twatenda wala hatujali. Ushoga umekithiri, janga hili la hatari, kalikataza kahari, kulifanya si vizuri. Ushoga umekithiri, janga hili la hatari, kulifanya si vizuri, kalikataza kahari.
Tatizo la maadili ndilo lililochangia na kuwapa mahaini nafasi wakaingia, kisa wana vya thamani vile tusivyovijua na kuacha Qur'ani, hapo ndo tukapotea. Nguvu kazi ya nchini, vijana wamepotea kwa kula umi wanani, ushoga kuendelea. Jahazi liko mwishoni pasipo kuzingatia. Kamwe ng'ombe mnadani hawezi kunenepea, ila tujitahidini tukithirishe na dua. Ilahi Mola Manani tumuombe kutuvua. Lazima tuwe makini tusiishi kuzoea adhabu ya Rahmani ikija kutuelemea. Waliopewa zamani wenye na hii tabia, hatokei insani wa kuweza kuzuia. Ya Rabbi, tunusuru waja wako. Amin.